Kama una wachezaji wa vunja vunja kuni hivi tungeweza kwenda chini, lakini matokeo tuliyopata leo yanaonyesha confidence. Hata magoli ambayo tumeconcede leo, kwa mtu anayejua mpira ni magoli kwa sababu timu bado ina struggle kwenye kupata confidence yake 100%. Ndio maana sasa tulikuwa tunashambuliwa players kama wanakuwa na mawengi mawengi hivi, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu tumepata tatu muhimu. Tunaendelea mechi na Prison inayokuja hapa, tuendelee. The more tunashinda, the more confidence inakaa vizuri. Tunashinda, confidence inakaa vizuri. Hivi kweni wa kweli, leo hamjaiona gusa achia twende kwao.
Kwani imeonekana
Dakika 20 za kwanza hamjaona.
kipindi cha kwanza,
Sasa huyu Mjerumani huyu ndio anataka dakika 90 kama vile. Yaani tukipata kwao goli, tukipata kwao goli.
Ndio tuseme kazi imeanza.
Mpaka kavua sweta lile.
German machine kipindi cha kwanza alitoa ile gusa achia twende.
Kwao.
Leo imeanza kuonekana kidogo dakika 20 za kwanza. Tunakwenda mazoezini, mechi ijayo dakika 45. Tunataka mpira urudi sasa, timu ikae vizuri. Mwenyezi Mungu atusaidie ndugu zangu.
kwa hiyo ule muda ambao kocha ilibidi apate tayari umeshaanza kuleta majibu.
Muda ambao kocha alikuwa anaingiza vitu vyake, na hapa bado mimi niwaambie, yani kwa kile ambacho kocha anataka kitokee kwenye timu na wachezaji wakielewe, ndio kwa tupo kwenye 30%. Yaani ni 30% ya mawazo ya German machine kuja kwenye timu yetu. Ndio maana unaona kama kuna on and off, kuna wakati ngoma inachanganya, watu wanagusa, wanaachia, tunakwenda kwao, baadaye tunashuka.
Mwendo unanigusa.
Ni kwa sababu kocha anaendelea kuingiza vitu, huu confidence. Kama mazoezi, mbona mazoezi endelea?
Walisema
Unaona mazoezi haya?
Yaani mpira umeisha, mazoezi yanaendelea.
Haya anatakiwa afanye mpaka kesho. Ni vile tu uwanja unataka. Kwa hiyo nawaambia programu hii hapa, mechi ikiisha, wanatakiwa ambao hawajacheza wa train mpaka kesho asubuhi tuwafuate na gari hapa. Lakini bahati mbaya uwanja hauna taa.
Sasa si adhabu hiyo mwenyekiti?
Walikuwa na wasiwasi Krismasi pengine
Christmas tuko Dodoma sisi. Christmas tuko Dodoma sisi. Na Dodoma Jiji.
na kocha wenu mtamba naye
Na Said Ibrahimovic German Machine. Huyu yupo sana. Niwaambie yupo sana German Machine. Yupo sana.
wasiwasi
Amna, yupo sana.
Hali mchezo wa kwanza kwa Dube ulikuwa ni pale Lubumbashi kupata bao, lakini hii leo mabao matatu. Kwako wewe faraja kiasi gani kuona return of Dube
Mimi nina furaha kubwa sana kwa sababu tumehangaika sana. Huu ndio ukweli ndugu zangu waandishi wa habari. Sisi kama Yanga, wanachama wenzangu wapo hapa watakiri, tumehangaika mno Prince Dube awe sawa. Leo ndio maana tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumefanya kazi kubwa sana kuhakikisha ukijana anakuwa sawa kisaikolojia, anakuwa sawa kimwili, anakuwa sawa kiroho, anakuwa sawa na Mungu anamsaidia. Na leo majibu yameonekana. Kwa hiyo sisi tunajipongeza.
ndio ulompeleka
Kwa mchungaji, kuna mtu mmoja wa hovyo hovyo jana alisemaje?
ambao anaenda pia
hawapeleki wachezaji wao kwa
mpaka aombewe ndo
Yule mchungaji naye yule peponi anaenda kwa sababu alimtegea, kamaliza kutapika achia clip.
wachungaji. Alisema usio mpaka waombewe
Alimtegea yule kaachia clip.
na yeye kidogo ilikuwa jana.
Na yule mchungaji na mimi nataka niende.
ukapate nini?
Watakaofunika wasemaje wenzio?
Tunaenda wote kule. Na mimi nitaenda.
Watakaofunika wenzio.
Hadi leo tumeona
Lakini uzuri Dube hakupeleka viatu. Kuna mtu kapeleka viatu, soksi, bukta, boxer, kila kitu. Dube kaenda yeye tu na miguu yake. Kuna mchezaji kapeleka boxer, bukta, nini, njumu, soksi na jezi. Tatizo lilikuwa kubwa zaidi yeye. Lakini Prince Dube ameenda yeye, Mwenyezi Mungu kaombewa akamaliza. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo bwana Dube ni furaha ya wanayanga wote leo tumefurahi. Dube kaweka tatu na huu ndio mwendelezo. Tayari goli la 4. Niliwaambia top scorer goli ngapi wa ligi? Goli 7. 7 toa 3 tukutane na Prison.
pengine zitarudi zote
7 watu bakia ngapi? Tukutane mechi na Prison ya. Prince Mpumelelo Dube.
Wataeleza walipoificha.
Huu uwanja unalala, wananchi hawaondoki.
Wanaangalia mazoezi
Nimeona wanatangaza mazoezi.
Ila mnaonaje mazingira leo siku ya kwanza?
Mazingira safi, tumepokelewa vizuri kabisa hapa, tumepokelewa vizuri hapa.
kwenye nyumba mpya.
Watu wana furaha na sisi tumeenjoy, mechi imepigwa vizuri, imeisha vizuri, hamna aliyeumia, hamna. Yaani unajua uzuri wa hapa, tunatumia mwanga wa Mwenyezi Mungu. Hamna mtu kuzimazima taa.
Kwa nini mwanga
Mwanga wa Mungu sijua.
kule
Machoni kama watu taa. Lakini hapa Mwenyezi Mungu, mwanga wa Mungu tunatumia. Sababu mwanga wa Mungu huwezi kuuzima. Dube anaweka tu. Imewauma hii.
leo tunaona
Unajua malengo yao alitia loki mpaka mwisho wa msimu. Tayari imeachia mechi ngapi tu Dube huyo.
Jana waliomba jana leo mpoteze, sijui kuondoka kesho
Kwa huu ni mwendelezo. Ndugu zanguni, jana nimesikia maneno yao. Wametamka hadharani kwamba watafanya vitu vibaya hapa tupoteze. Sisi Yanga hapa tupo sana. Kama kuna mchezo wa mtu kuondoka hapa, atakayeondoka sio sisi. Niwaambie hii kauli yangu. Kama kuna mchezo wa mtu kuondoka, huyo mtu sio sisi.
Ataondoka yeye.
Atakayeondoka hapa atajijua. Sisi Yanga tuna plani ya kuondoka. Tushaanza kupata tatu, Zinakwenda 4 zinakuja 5, tuondoke hapa. Subutu. Tuko sana hapa. Sana hapa, na ikibidi tutaongea na halmashauri. Huyu tu Yanga Complex. Sasa tunachukua viwanja vyote tu vya kwetu hivi. Kule tumeita Yanga Complex, tumegoma, tumeondoka, tumekuja hapa KMC, tunachukua na hapa. Inakuwa Yanga Complex. Tunasema hapa tuna raha, mwanga wa Mungu, mdogo wangu elewi. Sio, unajua makosa yanatokea leo walofanya Komene Baka. Kwa watu ambao wanajua mpira ni vitu vya kawaida. Kuna goalkeeper anaitwa Karius alifanya makosa kwenye fainali ya Champions League. Kwa makosa haya yanatokea, lakini sisi ukiangalia general tuna struggle na confidence bado. Matokeo tuliopitia mabaya haya yameshusha kidogo confidence yetu. Kwa naamini the more tunacheza, tunashinda, players wanazidi. Tumefunga goli tatu, tumekosa goli mengi leo ujue. Tumeshinda tatu lakini tumekosa goli nyingi sana. Maana yake bado tuna struggle na confidence. Tukishakaa sawa vizuri confidence yetu na Mungu akatusaidia huu mwanga ukaendelea kuwepo, watakufa watu wengi sana hapa ndugu zangu.
Urejeo wa Kibwana Shomari.
Hii nilisahau. Kibwana nimemkuta hapo. Ananiuliza hapo bench, nilikuwa nazungumza naye.
Kabla ya mechi.
Ananiambia kizungu chao kipo sawa, nikamwambia mwambie kocha asiwe ananitoa. Kaniambia hapo.
Yaani amalize dakika zote.
Nikamwambia alikuwa na mnao. Alikuwa yeye kwamba angemtoa kama akaona kule ushoto nimechoka, angeleta kulia. Kama kule nimechoka ni kwa Aucho. Yeye alikuwa na mnao Kibwana. Kwa hiyo nikamwambia kizungu nitamfikishia ujumbe. Kwa hiyo Kibwana Mungu amsaidie aendelee kucheza vizuri. Naamini mechi ijayo mwalimu ataanza kumpa nafasi tena inshallah.
Pia tumemwona Faridi.
Faridi amecheza leo, Shua Boy amecheza leo, boda boda yetu imerudi leo baada ya kutoka service. Boda boda imerudi leo. Na chupu chupu ya assist hapa.
Uwanja unamtosha?
Unamtosha vizuri. Hapa anatosha.
Mwenyekiti, Maxim pia hajaonekana leo hii.
Tumetoa taarifa jamani, wachezaji ambao ni wana majeraha, tumetoa taarifa ya Maxi, Diarra, Musonda, nani mwingine? Zizi Andambwile, tuna Chama pia. Tuna orodha ya watu ambao ni majeraha na tumetoa taarifa yao. Mungu atawasaidia, watakuwa sawa, watarudi. Uzuri ni kwamba tayari rotation inaendelea. Washamaliza? Kesho niwaambia. Saa 24. Amecheza dakika 90, hawezi kutrain hapa. Haya ni wale ambao hawajacheza na mcheza dakika chache. Wanaendelea.
Mwenyekiti, kuna wale ambao nimeona kama wanaweka maoni kwamba eti ni kwa sababu ya upepo wa dirisha dogo ulipo wazi. Ndio kwamba ndio
Taarifa ya dirisha dogo. Ngoja nikusaidie swali lako. Taarifa ya dirisha dogo. Ni kweli tutakuwa na nyongeza wachezaji kwenye dirisha hili dogo. Wachezaji gani siwaambii. Ila tutakuwa na ongeza ya wachezaji kwenye dirisha dogo. Nafasi gani pia siwaambii. Mtajua tu.
Nasikia mnaleta mtambo mwingine wa magoli.
Huyu ananichekecha niseme ndio ajue forward.
Au wale
Siwaambii. Jamani, asanteni.
Wa siku ile pale Benjamin Mkapa.
Ila kila kitu kiko sawa. Nafikiri mechi inayofuatia atakuwa nafasi inshallah.